Napochoka na kwama, bali Bwana wanitunza, nikiwa na nguvu zako mimi sitalema. Katika giza naangaza, wewe ni mwanga wangu, nitembeapo gizani, wewe ni taa yangu, tena ni nguzo yangu. Mawimbi ya maisha yainukapo juu yangu, wewe ni shujaa wangu.
Kwa mara nyingine tena, ndugu msikilizaji na mtazamaji, niendelee kukaribisha tena na tena katika ibada hii ya Morning Glory, na leo tutakuwa tukiendelea na kipengele kingine cha nne ambacho tutakuwa tukizungumza kwa habari ya karama za kunena au karama za neno. Kumbuka tuko katika kipindi au katika wiki tunaozungumzia software za kiroho au karama za kiroho ambazo zinafanya kazi kwa njia ya uwezo na msaada wa Roho Mtakatifu. Basi na tuanze ibada hii katika jina takatifu la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yesu Kristo, mwana wa Mungu, uliye njia ya kweli, uzima na milele, tunakusihi endelea kuwa pamoja nasi, utufundishe, uliye mwalimu wa kweli. Roho Mtakatifu wa Bwana ambaye unatukirimia kuelewa na kupambanua na kujua, tunakusihi sema nasi siku ya leo katika jina la Yesu. Utukufu na heshima ni vyako sasa na hata milele. Amen. Ndugu msikilizaji, kama nilivyokueleza katika mfululizo wa somo hili la wito, tumekuwa na kipengele wiki hili la kuzungumzia sehemu ile ya karama za Roho Mtakatifu. Na leo ninaenda kuangalia kipengele cha pili au kategori ya pili, karama za neno au karama za kunena. Sasa karama za kunena ni zawadi au ni kipawa au ni karama ambazo Roho Mtakatifu anahusiana na kuzungumza au kutoa ujumbe wa kiroho kwa njia ya maneno. Ni kwamba Roho Mtakatifu anampa uwezo mtu kutoa ujumbe au mazungumzo kwa njia ya maneno. Na karama hizi zinajumuisha neno la unabii, aina mbalimbali za lugha, lakini pia jambo la tatu, tafsiri za lugha. Kwa hiyo tutaangalia vipengele hivi katika maeneo makuu matatu: neno la unabii, tutaangalia aina mbalimbali za lugha, lakini pia tutaangalia kipengele kingine ndani ya hili kundi kinachoitwa tafsiri ya lugha. Lakini pia zifahamike pia kama karama za sauti au za uhamasishaji ambazo hufunua mambo ya Mungu kwa mwili wa Kristo na kutoa mwongozo katika safari yetu ya kiroho. Vile vile zimegawanyika kama nilivyozungumza katika hayo makundi, ambayo kundi la kwanza tunaenda kuliangalia sasa. Kundi la kwanza ni kundi linaitwa karama za kunena au karama za kunena. Katika kundi la kwanza inaitwa unabii. Kwa hiyo karama za kunena ina aina ya kwanza ya karama ya kunena ni unabii au gift of prophecy. Ukiangalia katika Wakorintho wa kwanza 14:3 anasema, lakini yeye ahutubuye kwa unabii hunena na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Ya kuwajenga, kuwafariji na kuwatia moyo. Kumbuka Paulo anafundisha hili swala la karama za kunena, ambayo mojawapo tunaizungumzia ni karama ya unabii. Sasa tukumbuke pia, tunajikumbusha kwamba unabii ni uwezo wa kutoa ujumbe wa kiroho kwa lugha inayofahamika kwa ajili ya kujenga, kwa ajili ya kuonya na kwa ajili ya kufariji kanisa au familia au mji au taifa. Na katika eneo hili ninatamani uone pia kwamba unabii ni karama ya kiroho inayotumika kutoa mwongozo na uhamasishaji katika shughuli mbalimbali za kanisa, na kwamba inapaswa kutumika kwa utaratibu ili kuepuka mchafuko, kuepuka machafuko, kuepuka vurugu. Ndio pale pale tunasema lazima lile neno la maarifa la hekima liwepo ndani. Unapopata nafasi ya kuona au kuwa na karama, kumbuka siku zote kuwa na hekima ya namna ya kuitumia. Kwa hiyo hapa tunaona kabisa kwamba haihitajiki hii karama ya unabii ilete vurugu. Ukiona imeanza kuleta vurugu mahali, uwe unajua kabisa kwamba roho aliyeko nyuma yake ni roho wa machafuko, sio Roho Mtakatifu. Na tunaona mfano katika Matendo 11:27 mpaka 28. Anasema siku zile wakashuka manabii kutoka Yerusalemu mpaka Antiokia, na mmoja wao jina lake Agabo alisimama akaonyeshwa na Roho kwamba kutakuwa na njaa kuu katika dunia yote ambayo ilitokea katika siku za Klaudio. Na unabii huu ulisaidia sana kanisa kujiandaa kwa ajili ya njaa na kuchukua hatua madhubuti za kusaidiana ili watu wasijakafa na njaa. Na pengine yawezekana unabii huu ulienda pia ulisaidia na serikali za nchi ambazo zilipokea taarifa hii katika kujiandaa ili wasiingie katika hali ngumu ya njaa. Lakini pia kitabu cha Ufunuo kina unabii mwingi kuhusu nyakati za mwisho, kurudi kwa Yesu. Na hapa tunaona ni unabii ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu. Awaonyesha watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwepo upesi. Naye alionyesha kwa kumtuma malaika kama mtumwa wake. Na tunaona kabisa unabii huu ambao tunauona kwenye kitabu cha Ufunuo ni unabii unaotoa mwongozo na matumaini kwa waumini au kujua mambo yatakayokuja katika siku za mwisho, kutafananaje, vitu gani vitatuonyesha tunapita kwenye majira haya. Na pia inatuonyesha ufunuo ushindi wa mwisho wa Kristo Bwana wetu. Lakini kipengele cha pili katika karama hii ya kunena ni tafsiri ya lugha, interpretation of tongues. Interpretation of tongues. Wakorintho wa kwanza 12:10 ameeleza, anasema wengine wamepewa tafsiri ya lugha. Na hii ni karama pia kutoka kwa Roho Mtakatifu ambayo maana inatupa ujumbe uliotolewa kwa lugha isiyojulikana ili kanisa lote liweze kuelewa na kujengwa. Sasa kazi ya hii karama ni kuhakikisha kwamba inatoa tafsiri ya lugha ambazo hazinatamkwa wakati katika uwepo wa Mungu, lakini hazijulikani, hazieleweki. Kwa lazima awepo anayepewa hii karama ya kutafsiri ujumbe ambao una lugha ya kiroho, lugha ambayo watu hawaijui, lugha ambayo imezungumzwa kwa influence ya nguvu na ya ufalme wa Mungu. Sasa hapa tunasisitizwa kwamba tafsiri za lugha ni karama za kiroho inayomsaidia mtu kutoa maana ya ujumbe uliotolewa kwa lugha isiyojulikana, na kwamba inapaswa kutumiwa kwa ajili ya kujenga kanisa na sio kuleta vurugu kwenye kanisa. Matendo ya Mitume 2:4 tunaona pale Biblia inapotuonyesha kwamba wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyojalia kutamka. Natambua hapa kwamba haijatajwa moja kwa moja kwa kulikuwa na tafsiri. Ukweli unaojulikana hapa ni kwamba watu walielewa ujumbe katika lugha zao wenyewe, na inaonyesha uwepo wa tafsiri ya kiroho katikati yao iliwasaidia watu kuweza kuelewa. Na hii ilitokana na zile ndimi za moto ambazo zilishuka juu yako. Maana yake Roho Mtakatifu alishuka juu ya watu. Na siku zote Roho Mtakatifu akishuka mahali, uwe na uhakika kabisa kwamba kuna mambo ambayo yatafunuliwa, yatapewa mwelekeo ambao unamtazama au una mtazamo wa ufalme wa Mungu. Sehemu ya tatu ni aina ya lugha mbalimbali. Aina ya lugha mbalimbali ni karama ya kiroho inayotolewa na Roho Mtakatifu pia, ambayo ningependa tu ujue kwamba inampa mtu uwezo au inatupa uwezo wa kuzungumza kwa lugha isiyojulikana kwetu au kwako, kwa mtu. Ndio maana unaweza kukuta mtu anatamka maneno, ukiuliza au ukiangalia huwezi ukaelewa chochote anachotamka, haijulikani, lakini anatamka kiroho. Ile ni karama ya Roho Mtakatifu mtu anapewa. Ingawa wapo wengine ambao wamekuwa sasa ni kama vile anafanya kwa kuigiza, lakini mtu ambaye anatamka kwa Roho na kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, anapotamka anaweza akatamka hiyo lugha akiwa katika uvuvio wa Roho Mtakatifu, akiwa amezungukwa na Roho Mtakatifu. Huwezi tu ukazungumza kama in the absence of the Holy Spirit. Lazima kuwepo na Roho Mtakatifu, uwepo wake uwepo. Utashangaa, utaona jinsi ambavyo hiyo lugha inakuja kwako. Na wengine sio tu kutamka lugha, wengine wanacheka, Wengine unakuta wanalia, wengine unakuta wanagalagala chini, wengine wanaona utisho wa Mungu, wengine wanapata vitu mbalimbali, ishara mbalimbali ambazo ni za kiroho zinazotokana na uwepo wa Roho Mtakatifu na karama hizi ambazo anatupa. Sasa lugha hizi zinaweza kuwa lugha za kibinadamu au za kiroho ambazo hazijulikani kwa mzungumzaji, lakini lazima anakuwepo mtu ambaye anatoa tafsiri yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu msikilizaji, niishie mpaka hapo. Nikushukuru sana kwa kutega sikio lako katika kuangalia katika upana au katika uchache au udogo wake karama za kunena ambazo nimekuambia ndani yake kuna unabii, kuna tafsiri za lugha na kuna aina mbalimbali za lugha. Ni muhimu sana ukakumbuka kwamba Roho Mtakatifu hafungwi na tamaduni na mafundisho au mapokeo ya dhehebu au kanisa. Roho Mtakatifu ni free power of God ambayo inamsaidia mwanadamu kuweza kufanya mambo mbalimbali ya kimungu. Hebu tuombe. Mungu wetu mwenye nguvu, asante kwa kutupa neema siku hii ya leo. Asante kwa kutupa nafasi hii ya kujifunza kuhusu karama za kunena. Tunakushukuru pia zawadi hizi ambazo Roho Mtakatifu ambazo unatusaidia kuzungumza na kutoa ujumbe uliokusudiwa kutoka rohoni na kuleta tafsiri mwilini. Tunakuomba utupe neno la unabii, utujalie uwezo wa kunena kwa lugha mbalimbali, lakini kwa lengo la kujenga kanisa. Lakini pia utujalie kutupa nguvu ya karama ya tafsiri ya lugha ili kujenga na kuimarisha kanisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utubariki na kutuongoza sisi sote, kila mmoja na katika hatua ya maisha na familia na nchi aliyopo na eneo alilopo, nyumba aliyopo, kwenye ndoa aliyopo. Msaidie kila mmoja katika hatua ya maisha yake aweze kutembea na nguvu na msaada wa Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. E Mungu, tumeomba haya tukiamini. Basi Bwana Mungu akubarikie na kulinda, kuangazia nuru za uso wake na akufadhili, akuinulie uso wake daima na kukupa amani. Tunaomba haya katika jina takatifu la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na kila mwenye pumzi na aseme amen.
Ninakuhitaji Yesu kwa kila hatua yangu, kila siku moyo wangu unakuhitaji Bwana. Ninakuhitaji Yesu kwa kila hatua yangu, kila siku moyo wangu unakuhitaji Bwana. Ninakuhitaji Yesu kwa kila hatua yangu, kila siku moyo wangu unakuhitaji Bwana. Ninakuhitaji Yesu kwa kila hatua yangu, kila siku moyo wangu unakuhitaji Bwana.